Refresh.
Lakini pia we have DUDUBAYA kwenye Refresh, na kitu cha kwanza mimi ningependa kufahamu kutoka kwa DUDUBAYA ni kwamba ulijisikiaje baada ya kutokuwepo kwenye show ya Muleba pamoja na Tabora ya Wasafi Festival, alafu watu wakaanza kuzungumza mambo negative kuhusiana na issue nzima kwamba Wasafi imekutema na nini, last year walikutumia, sasa hivi haupo tena. Wewe personally ulijisikiaje na unaizungumziaje?
Niliona sana, unajua mimi na maadui wengi. Naweza nikasema sasa hivi hakuna mtu yote mwenye maadui wengi duniani kama mimi. Mimi na maadui wengi kuliko hata maadui aliyokuwa nao Yesu Kristo. Kwa hiyo wao wapo kuniona nakutana mabaya. Na nina fight miaka 12 yote kurudi kwenye game, na nimerudi kwenye game kwa sababu Mungu aliniambia usikate tamaa, usikubali kushindwa, jiamini. Pambana nao hata wakiwa milioni 3. Na kweli nimewagaragaza. Kwa hiyo jinsi ilivyotokea Wasafi Festival ni kwamba Wasafi Media mimi sina share. Mimi sio mfanyakazi wa Wasafi Media. Wasafi Festival ni tamasha, wale ni mapromota, mimi ni msanii. WCB ya Diamond na kina wasanii wake akina Rayvanny akina nani, mimi sina mkataba pale. Mimi ni Konki Master DUDUBAYA na Numbers Entertainment. Kwa hiyo Wasafi Media wakiniita kwenye show yao, wakanipa ofa kiasi fulani, naweza nikakataa au nikakubali. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana mwaka jana tulielewana hivi na hivi na hivi, tukasaini, hatujagombana. Ilitokea show ya Konde Boy Songea, wakasema kapigwa. Ile show ni Harmonize, na nilimwambia nataka kiasi fulani, hakutimiza, sikwenda. Sasa wanaposema kwamba Muleba na Tabora sikuwepo, nimepigwa chini na Wasafi, si ndio? Harmonize ya kuwepo Muleba na Tabora, naye alipigwa chini. Mwanza hatunaye Rayvanny, naye kapigwa chini. Kwa hiyo Tanzania kuna binadamu wana akili fupi kama kucha. Kwa hiyo mimi sibishani na binadamu mwenye akili fupi kama kucha. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple.
Lakini pia DUDUBAYA hakuwa mwenyewe, pembeni alikuwa yuko na mwanae kipenzi, and of course ulipata nafasi ya kuzungumza naye. Lakini straight up, kitu kimoja nataka nifahamu kutoka kwako, unakuwa unajisikiaje unapokuwa unaona babako mitandaoni anatukanwa, anaongelewa vibaya, yani kuna a lot of negativity zinaendelea mitandaoni kuhusiana na babako. Mimi nataka kujua wewe kama binti ambaye I'm very sure unakutana na hivyo vitu, inakuwa inakuweka wewe kwenye situation gani?
Mimi aga kiukweli ananigusa sana tu, sababu naona ni wapuuzi tu, afu ni kawaida kwa mtu yoyote ambaye ni superstar kuzungumziwa vibaya, mema, kawaida.
Kwani msaidie kwa hilo. Mara ya kwanza kajiunga Instagram, si ndio? Akawa nikimpost au yeye akipost, watu wanamtukana kidogo. Akaniambia, baba mbona natukanwa? Akawa nikaambia usibishane na watu wala usijali maneno ya watu wenye akili fupi kama kucha. Ndio maana nakomaa na Insta.
Refresh.